Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa hayawi hayawi sasa yamekuwa baada ya msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara kuachika na mke wake wa kwanza. Sasa siku ya leo ameweza kutangaza ndoa na moja ya warembo ambao wanapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam. Huu si mwingine ni bibie Nahida Abdallah, ni moja kati ya mrembo safi sana, ambapo Haji Manara ameweza kujipatia mrembo huyo, ambapo mara ya kwanza walikutana Pangani, na ifahamike mrembo huyo ni meneja marketing, yani meneja masoko, na tunamuona ni moja kati ya warembo safi sana kama inavyoonekana katika video yetu. Ifahamike katika mara ya kwanza waliweza kukutana katika mkutano, mara ya pili wakakutana, lakini kwa upande mwingine mwanamke wa Haji Manara Nahida Abdallah, yeye ndiye aliyothibitisha kwamba alikuwa wa kwanza kumtafuta Haji Manara kupitia Instagram. Baada ya hapo akawa anamDM mara kwa mara Haji Manara, anamkubali sana Haji Manara. Baada ya hapo akaomba namba, kisha wakaanza kuchati WhatsApp na Manara akathibitisha wamechati WhatsApp. Mwisho wa siku sasa hayawi hayawi sasa yamekuwa, na kinachofuatia ni ndoa. Na ifahamike huenda tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2020 likawa ndilo jambo kubwa kwa Haji Manara. Lakini kwa upande mwingine vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia kwa mke wa Haji Manara ni mtoto kutokea Pwani, yani ana nakshi nakshi za Tanga pamoja na Dar. Kwa hiyo mtoto huyu huenda akawa chaguo sahihi kwa Haji Manara. Tunamfahamu Manara ni moja kati ya wasemaji ambao wana mbwembwe sana, kwa hiyo huenda akaendana na mke wake huyu kutokea huko katika jiji la Pwani. Lakini kwa upande mwingine tunaona Haji Manara aliweza kuachika na mke wake wa kwanza, na vitu ambavyo aliweza kufunguka viliweza kuumiza watu wengi sana. Ni asema kwamba alikuwa anampenda mke wake sana na hakuwahi kumchiti, lakini mwanamke wake ndiye alikuwa wa kwanza kumkimbia Haji Manara na walitoka out. Mwisho wa siku alirudi nyumbani akashangaa mke wake usiku kambadilikia, akawa anamtafutia visa vya hapa na pale, na huenda ndugu zake mwanamke ndio alochangia mwanamke huyo kumtosa Haji Manara. Na baada ya hapo Haji Manara baada ya kuachana na mke wake wakapeana talaka, hazikupita hata wiki mbili mke wake akaolewa na mwanaume mwingine. Kwa upande wake Haji Manara akasema hakukurupuka, na sasa ameweza kumleta kwenu tena bibie Nahida Abdallah, na ni moja ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo huenda Haji Manara ameweza kuoa upande wa pili. Tunamfahamu ni msemaji mwenye itikadi kali kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Sasa mapenzi hayachagui klabu, mapenzi hayachagui umri, na huenda Haji Manara ameamua kumuoa Nahida Abdallah kutokana na mapenzi na sio kuangalia kwamba ni mshabiki wa Yanga basi angemwacha, lakini wamependana na kushabikia Yanga na Simba sio kupelekea watu kutokuoana, ni mapenzi tu, na huenda penzi lao likanoga na ubishani wa hapa na pale ndani ya nyumba. Hayo ni maneno ya Haji Manara kuhusiana na ishu ya kumuoa bibie Nahida Abdallah. Ni moja kati ya warembo sana kama inavyoonekana katika video yetu. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unamtakia baraka zipi msemaji wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na ndoa yake hii ya pili, na huenda bibie huyu kwa sababu ni mpole, kwa sababu Haji Manara mwenyewe ameweza kumthibitisha na kumsifia kwamba ni mwanamke mpole, mstaarabu, anayejitambua, anafanya kazi, ni mchapakazi. Kwa hiyo huenda akawa ndiye chaguo sahihi la Haji Manara. Tuambie kwa upande wako unaongelea vipi kapo hii mpya in town. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.